Vifuatavyo ni vyakula vya kupunguza maumivu wakati wa hedhi. Kama wewe una matatizo ya kupata maumivu katika kipindi chako cha hedhi, basi hivi ni vyakula muhimu unapaswa kuzingatia katika milo yako ya kila siku. Vyakula hivi ni kama vifuatavyo: Spinach, ule spinach kwa wingi, pia unatakiwa ule matembele kwa wingi, lakini pia katika mlo wako weka karanga au kula karanga kwa wingi. Lakini pia tangawizi, unatakiwa kula tangawizi mara kwa mara. Pia unatakiwa kuweka binzari, kutumia binzari kwa wingi. Pia uwe unakula samaki. Lakini vitu vingine basi ni sunflower, hii kwa Kiingereza, manake kwa Kiswahili tungeweza kusema ni alizeti. Unaweza ukala mbegu zake za alizeti au katika mafuta, basi wewe unatumia mara kwa mara. Pendelea sana kutumia alizeti. Lakini pia uwe unapenda kula nyama na vitu kama hivyo. Lakini mara nyingi basi ujitahidi kabisa usile sukari zile mawiki mawili kabla ya kupata siku zako, basi jitahidi kujinyima kabisa sukari katika chai. Usinywe chai ya sukari, iondoe kabisa sukari, wala usinywe soda, kwa sababu soda nazo zina sukari. Kwa hiyo jitahidi sana usitumie sukari na uzingatia pia aina hizi za vyakula, basi itakusaidia sana, hasa kwako wewe kama wewe ni mtu wa kupata maumivu mara kwa mara kipindi hiki cha hedhi. Hii ni kwa wamama wote. Asante sana, basi niwatakie kila la heri. Una swali ni tuandikie hapo. Bye bye.